Ligi haijaanza.
Asa maana yake
Wewe unasikitika.
Kuna timu imeshafukuza kocha.
Kocha wanasema kocha kwamba kuondoka. Hajafukuza, wanasema ameomba yeye.
Ah, hiyo Hiyo mbaya hiyo.
Kapata maslahi. Mbaya.
Hiyo mbaya hiyo.
Kwamba Hashimu hujasikia?
Ni timu ya ligi kuu.
Yuko top 4 pale.
Hiyo mbaya hiyo. Hiyo mbaya.
Kwani wewe kujua mchezo wa ngao ya jamii ushachezeka?
Wameshacheza?
Ngao ya jamii?
Ah, hiyo mbaya.
Hashimu.
Hiyo mbaya hiyo.
Basi ngoja nikupe taarifa. Mchezo wa ngao ya jamii umechezeka.
Sawa.
Simba akapoteza goli 1-0 na kocha wa Simba ameondoka, anasema amepata timu.
Hiyo mbaya hiyo.
Mnawachungulia.
Hiyo mbaya hiyo.
Bado hawajacheza na Azam.
Hiyo mbaya. Mimi sikumbuki kama mechi ilichezwa, lakini ninakumbuka kuandika kwenye post ya Mohamed Hussein, nilimwambia tushikieni hao tuendelee kutupashia tuwakute wa moto, sisi tunataka tuskani.
Na jibu nataka kuskani.
Tunataka tuskani kama wenzetu.
Msije mkaskaniwa nyinyi sasa.
Ndio tukaomba tuwakute wa moto kwa sababu akipoa hawaliki, hawafai. Nataka vile vile.
Vile vile. Ila wanasema timu msimu wanayo.
Sawa, na sisi tunaombea dua.
Oh, moto vile vile.
Tunaombea dua. Na sisi tunaombea dua.
Uko Ibenge huko mazoezini anakasirika sana?
No, si kocha wetu mtu mpole sana, mtu poa sana. Hana shida na mtu. Yeye mwenyewe ni kukamilisha tu kazi yake, asimamie kile ambacho anakiamini kama mwalimu, kuona tunafikia lengo kwa kiasi gani na tunafikia wapi. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa jambo la msingi. Hayo mambo mengine ni ziada tu, ni vitu tu vya ziada vya kawaida ambavyo watu wataongea, waandishi wataandika, wachambuzi watachambua, lakini personality ya mtu inabaki kama ilivyo. Hajawahi kumtamani mtu, ila amesema asikutane nao.
Unasema?
Ibenge hajawahi kutamani mtu, ila akasema wasije wakakutana.
Sasa ndio kawatamani hivyo.
Kumtamani mtu ni kumfanyia hiyo kumtamani. Ila ukikutana naye mule mule.